Tuzungumze sasa yanayozungumzika. Tuzungumze yanayozungumzika. Wakati haya yakiendelea, kuna hili tangazo ambalo limetolewa na Irani. Irani imeonya kuwa inaweza kusimamisha mauzo yote ya mafuta kutoka katika nchi zote za Ghuba ya Uajemi ikiwa Washington itaendelea na kampeni mpya ya vikwazo inayoilenga Teherani na washirika wake wa kiuchumi. Irani imeonya kwamba mauzo ya mafuta kutoka Ghuba ya Uajemi yanaweza kusimamishwa ikiwa Washington itaendelea na kampeni mpya ya kiuchumi dhidi ya Teherani, huku Marekani ikijiandaa kutangaza vikwazo vya ziada vinavyolenga Irani na nchi zinazoendelea kufanya biashara nayo. Ukisikia Ghuba ya Uajemi zinaingia nchi za Gulf zote, zile nchi za Ghuba zote, kwa sababu Trump alijaribu kuibadili ile Ghuba, akasema sio Ghuba ya Uajemi, itakuwa Ghuba ya Uarabu, Ghuba ya Kiarabu, sio Ghuba ya Uajemi. Nadhani ya Canada aliondoa ile Ghuba, akasema hii ni Ghuba ya Marekani au vipi? Alibadili kuitoa akaipeleka kule yeye anakofikiria anakotaka kuipeleka. Sasa Irani inazionya nchi washirika wa eneo hili kuwa ikiwa, nimesikia hili tangazo lilitolewa na Mohsen Rezai, yule afisa wa usalama aliyoteuliwa hivi karibuni, mnakumbuka, akizionya nchi jirani kuwa ziko hivyo. Nadhani taarifa yake imeonyesha, ngoja niendelee kuisoma hii taarifa. Ni taarifa ya Mohsen Rezai hii. Inasema hivi: Irani imeonya kwamba mauzo ya mafuta kutoka Ghuba ya Uajemi yanaweza kusimamishwa ikiwa Washington itaendelea na kampeni mpya ya kiuchumi dhidi ya Teherani, huku Marekani ikijiandaa kutangaza vikwazo vipya vya ziada vinavyolenga Irani na nchi zinazoendelea kufanya biashara nayo. Mohsen Rezai, katibu wa Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa la Irani, yeye alitoa onyo hilo katika chapisho la mitandao ya kijamii Jumapili akisema Teherani itachukulia ushiriki katika kampeni ya shinikizo la kiuchumi ya Washington kama kitendo cha uadui. Ikiwa vita vya kiuchumi vitaendelea, hakuna hata tone moja la mafuta litakalosafirishwa kutoka Ghuba ya Uajemi, wala si kupitia katika mlango wa bahari wa Hormuz peke yake, wala kutoka mahali kokote katika Ghuba ya Uajemi, Rezai aliandika. Irani itachukulia ushiriki wa nchi yoyote katika au kuunga mkono vita vya kiuchumi vya Marekani dhidi ya watu wa Irani kama kitendo cha vita au uadui ulio wazi. Ikiwa vita vya kiuchumi vitaendelea, tunasema hivi, hakuna tone hata moja la mafuta litakalosafirishwa nje ya nchi kupitia mlango wa bahari wa Hormuz wala kutoka popote katika Ghuba ya Uajemi. Irani itachukulia ushiriki wa nchi yoyote katika au kuunga mkono vita vya kiuchumi vya Marekani dhidi ya watu wa Irani kama kitendo cha vita, Mohsen Rezai. Maneno yake yalikuja huku waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent akiashiria kwamba Washington itafichua kifurushi kipya cha hatua za kifedha Jumatatu leo kinacholenga kuitenga zaidi Irani na kuongeza shinikizo kubwa kwa washirika wake wa kibiashara. Katika makala ya maoni iliyochapishwa kwenye jarida la Financial Times Jumapili, Bessent alielezea hatua zinazokuja kama shambulio la kiuchumi ambalo halijawahi kutokea duniani. Alfajiri huanza siku ya kisiasa ya kiuchumi, shambulio kubwa zaidi la kifedha kuwahi kupangwa dhidi ya adui, aliandika Bessent. Marekani imezitishia nchi ambazo zinabaki kudumisha uhusiano wa kiuchumi na Irani. Hata hivyo, Bessent alionyesha kwamba Washington ingejaribu kupanua shinikizo zaidi za taasisi za Irani kwa kulenga serikali na watendaji wa kiuchumi wanaoendelea kushirikiana na Teherani. Bila kueleza hatua zilizochukuliwa kabla ya tangazo la Jumatatu, alikosoa kile alichokiita mataifa ya kutisha yanayojihusisha na kutuliza kwa kudumisha uhusiano wa kiuchumi na kifedha na Irani. Wangefanya vyema kuzingatia matokeo ya kuendeleza hilo, Bessent aliandika. Onyo hilo linaonyesha kuwa Washington inajiandaa kuongeza matumizi ya shinikizo la pili la kiuchumi dhidi ya nchi za tatu na kuongeza hatari ya mzozo mpana na mataifa yanayoendelea kufanya biashara na Teherani. Bessent hapo awali ameisihi China kushirikiana na kampeni ya Washington akibainisha kuwa Beijing inategemea uagizaji wa nishati kutoka Ghuba. Msemaji wa ubalozi wa China huko Washington, Alikataa mbinu hiyo akisema vikwazo na shinikizo haviwezi kusaidia kutatua tatizo. Badala yake alitoa wito wa diplomasia ipewe nafasi. Teherani imeamua kuunganisha shinikizo la kiuchumi na usalama wa nishati wa kikanda. Ndio uelewe hawa watu akili zao zilivyo. Onyo ambalo amelitoa Rezai linaunganisha moja kwa moja hatua za kiuchumi za Washington pamoja na usalama wa mauzo ya nje ya nishati katika Ghuba ya Uajemi, ambapo wazalishaji kadhaa wakubwa wa mafuta na gesi duniani hutegemea njia za baharini zinazopita au karibu na mlango wa bahari wa Hormuz. Mto huo tayari umepitisha usumbufu mkubwa wakati wa vita na kuchangia shinikizo katika masoko ya nishati duniani. Irani imeonya mara kwa mara kwamba juhudi za kuizuia yenyewe kusafirisha mafuta huku ikiruhusu wazalishaji wengine wa kikanda kuendelea kusafirisha nishati hazitakuwa endelevu. Hazitokuwa endelevu. Matamshi ya hivi karibuni yanaongeza matarajio kwamba kupanda kwa uchumi upya kunaweza tena kuathiri mapambano ya kijeshi baada ya wiki kadhaa bila mashambulizi ya moja kwa moja kati ya Irani na Marekani. Licha ya miezi kadhaa ya mashambulizi ya Marekani na Israeli, Irani bado imehifadhi uwezo wake mkubwa wa makombora pamoja na ndege zisizo na rubani zenye uwezo wa kutishia mali za kijeshi za kikanda na trafiki ya baharini. Hata hivyo, Teherani tayari ilikuwa ikikabiliwa na mfumuko mkubwa pia wa bei, kuporomoka kwa sarafu yake, uhaba wa nishati na vikwazo vya muda mrefu kabla ya vita kuanza. Mgogoro huo umezidisha shinikizo hizo kupitia miundombinu iliyoharibika, kuvurugwa kwa biashara zake pamoja na uzalishaji na kuongezeka kwa gharama za ujenzi pia ndani ya Irani. Hata hivyo, diplomasia inaendelea huku tangazo la vikwazo likizidi kukaribia. Pande hizo mbili zenyewe hazijafanya mazungumzo ya ana kwa ana tangu Juni nchini Uswisi, huku Pakistan, Qatar na Uturuki zikiendeleza juhudi za kukuza suluhu ya kidiplomasia. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyoandikwa na Reuters. Mkuu wa jeshi la Pakistani na mkuu wa vikosi vya ulinzi Field Marshal Asim Munir yeye anatarajiwa kutembelea Teherani Jumatatu ya leo kwa mazungumzo na maafisa wakuu wa Irani. Irani imesema ziara hiyo inalenga kusaidia amani na usalama katika eneo hilo. Chanzo cha serikali ya Pakistani kilichonukuliwa na Reuters kilisema Munir pia anatarajiwa kujadili maendeleo ya hivi karibuni ikiwa pamoja na tishio la Washington kwa Iran. Mmeelewa hiki? Mwandishi alipoandika kuwa Irani wameamua kuunganisha tishio lao la kiuchumi na swala la usalama kamili wa eneo, kuna wakati huwa ninawaza hawa watu wanawaza nini? Yaani kuna wakati huwa ninawaza wanawaza nini? Si rahisi kwa mtu kuelewa haraka hiki kitu kuwa hili swala limechukuliwa likaenda kuunganishwa kuwa hili ni tishio la kiusalama, wakati Marekani analiainisha kuwa tunakwenda kufanya tishio la kiuchumi, wao wanaigeuza tafsiri, wanalileta kuwa umetupa tishio la kiusalama. Sasa unajua tafsiri ya tishio la kiusalama? Tishio la kiusalama unalipeleka kwa jirani yako kuwa mimi niko kwenye tishio la usalama, ambalo wewe unatafsiri kuwa ni tishio la kiuchumi analolileta. Kwangu mimi ni tishio la usalama wangu. Sasa kama ni tishio la usalama wangu na wewe utaliunga mkono kuwa wewe unanitishia usalama wangu, kwa hiyo nakuweka kwenye ile namba kuwa wewe ni tishio kwa ajili ya usalama wangu. Nadhani unaweza ukafahamu kuwa mnapotishiana masuala ya usalama unatakiwa ukae mkao gani. Umeelewa? Kwa sababu kama nikilileta katika taswira ya tishio la kiuchumi kama lilivyoletwa na Marekani, halitoleta mantiki sana kuwa tupo kwenye vikwazo. Hivi vikwazo unaishi navyo. No, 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 siko kwenye tishio hilo. Niko kwenye tishio la usalama wangu. Tafsiri nadhani mnanielewa. Tafsiri ya tishio la usalama. Tafsiri ya tishio la usalama inakuja kivingine kabisa. Tishio ni jengine. Kwa hiyo Irani kama yuko kwenye tishio la usalama, anaweza kuambia kuwa nachukua hatua kukabiliana na matishio yanayokabili usalama wangu. Pale atapofanya shambulizi ima la meli iliyopita au kuzuia njia ya pili, kwa sababu ukimsikia Muhammad hapa Mohsen Rezai anachozungumza kuwa wataenda beyond, mbele zaidi, au wanaweza kusema wataenda nje zaidi. Yani kama jicho lako lilikuwa linaangaza kuwa Irani yeye tu atazuia mfereji wa Hormuz ili wenzake wasiweze kufanya chochote, yeye Mohsen Rezai anachokizungumza ni nje, Ya hapo. Yani si tu kile tutakizuia kupitia Hormuz, tutazuia upande wa pili. Maanake tafsiri kuwa hakuna tone au hakuna lita moja ya mafuta itakayotoka kwenye ghuba ya Uajemi. Yani hata wale wenye option ya pili, kwa sababu kuna baadhi ya nchi zina pipeline chache zina supply. Mfano Iraki anazo mbili, anayo pipeline ambayo inapitia Syria na anayo pipeline ambayo anayo pipeline inatokea Syria inasukumia bahari ya pili kule upande wa pili, lakini anayo inayokwenda Uturuki pia inasukumia upande wa pili Uturuki. Iraq kidogo tofauti na nchi hizi zingine ambazo si sana kama Saudi Arabia na hizi zinazo za kawaida za hapa. Sasa anachokusudia Irani kusema kuwa tutazuia njia ya pili, tutazuia njia ya pili. Na kama ukitaka kuhujumu miundombinu ya pipeline, nadhani yenyewe ni rahisi zaidi kuihujumu kwa sababu ikiathirika inaathirika yani mara moja, kwa sababu huwezi kusema kwa njia ya bahari utapiga meli hapa, meli ya pili itapita huku, meli ya itapita huku, lakini unapoathiri njia ya pipe, yani pipe nitakata hapa, nitakata hapa, nitakata hapa, mnahitaji miezi miwili kuanza kufix, au na mkifix huko mimi nitapiga tena drone yangu ipige hapa. Leo angalia ujenzi mkubwa ambao ulifanywa na serikali ya Ujerumani wakati wanajenga Nord Stream 2 ambayo inatoa mafuta yake kutoka Ujerumani ambayo ilikuwa inapitia inakwenda Ulaya. Hii ilikuwa ni Nord Stream 1 ilikuwepo ikienda kati ya Urusi na Ulaya ambayo ilikuwa ikipitisha gesi na mafuta na nini ilikuwa inafanya. Lakini Nord Stream 2 ilianza kujengwa muda ambapo awamu ya kwanza Donald Trump alihujumu sana, alitia vikwazo sana kwenye Nord Stream 2 kwa kiwango cha hali ya juu. Lakini hata ilipokuja kukamilika, imekuja kukamilika dakika za mwisho vita ya Urusi na Ukraine inaingia, ndio Nord Stream 2 imekamilika. Ilipata hujuma ya shambulizi la ndani ya majini. Kwa wapi? Kwa kutokea baharini, ambapo shutuma nyingi wakapewa Ukraine kuwa walikuwa wamezihujumu, wamepiga Nord Stream. Still Nord Stream imekamilika, ambayo imetumia mabilioni ya dola kwa ajili ya ujenzi wa ile pipe, haijafanya kazi mpaka leo. Nord Stream iko chini, haiwezi kufanya kazi kwa sababu ilihujumiwa na wakaingia kwenye mgogoro mkubwa wa vita, ikawa imekaa pembeni. Kwa hiyo haina ufanisi wowote, yani gharama zote zilizotumika zimekaa pembeni na Nord Stream 2 haifanyi kazi. Yani ipo ipo tu licha ya kuwa imetumia fedha nyingi sana. Unapojaribu kuhujumu njia ya pipe, kwa kweli hasara yake ni kubwa, kwa sababu huwezi kufiksi haraka. Yani hauwezi kufiksi haraka haraka. Njia ya meli kama nilivyokuainisha tu kuwa meli moja inaweza ikashambuliwa, kuna maelfu na maelfu ya meli, baadaye kukafunguliwa meli zikapita zikapita, lakini unapoathiri njia ya pipe, hasara yake ni kubwa, kwanza kubwa sana, kwa sababu utahitaji muda, utahitaji kufix, utahitaji nini, na unamaliza mwenzako anatuma drone tu ya 20,000 30,000 anakuathiri, unaleta mamilioni ya dola kuja kufix hapo. Shida inakuwa ni hapo. Sasa pale Irani wanapozungumzia kuwa sisi tutakwenda nje, yani kuwa hatutoruhusu tone litoke, wanawakusudia hao wazalishaji wengine wenye option ya pili, yani nchi zenye jambo la pili, kwa tunaweza tukaenda nje ya mstari tukapitia huko, hatuwezi kupitia Hormuz tu kwa sababu Hormuz imefungwa na kwingine tukia. Kwa hiyo hilo sasa wanahalalishaje hili Irani? Wanahalalisha kupitia kile wanachokisema kuwa tuko kwenye tishio la usalama. Akikusha kuambia hivyo utafanya nini? Tishio la usalama, manake na wewe ni sehemu ya unaonitisha usalama wangu. Sasa kuna kile ambacho huwa karibu kila wiki ninapenda kuwaonyesha mabadiliko ambayo binafsi yanatokea, na haya mabadiliko ndio huenda yakaibadili dunia nzima. Pale Marekani atapokuja kuacha kuitazama Israel katika jicho analolitazama. Nilizungumza last week wakati namzungumzia Abu Mazin Mahmoud Abbas kwenye mkutano utaofanyika Septemba mwezi hujao kule Marekani. Nilimzungumzia yeye kuzuiliwa na nikasema kuwa hii yote ni ukiukwaji unaokwenda kule, lakini nikasema kuwa Marekani anayafanya haya yote, yani kuwa Abu Mazin anamtisha Marekani kwa lipi au Mahmoud Abbas anamtisha kwa lipi? Utaona kuwa pressure kubwa ya Marekani inasukumiwa kutoka Tel Aviv kwa sababu ni swala la Israel ndio linalosababisha hiki kitu kufanya hivi. Sasa nilishangazwa na taarifa niliyoisoma kwenye Axios, imeandika, unajua baada ya Abdul El Sayed kushinda kule, akimshinda yule mwanamama Stephen Hallelujah kwenye chama cha Democrat, ambapo AIPAC walitumia fedha nyingi sana, milioni 30 mpaka 60 inatajwa kuwa huenda kama ilikuwa imetumika, wengine wanasema 60, wengine 30 dola kwa kampeni ambayo ilimfanya El Sayed aweze kushinda kule. AIPAC wakaapa kuwa watamuunga mkono Mike Rogers. Mike Rogers yeye atagombea useneta kupitia chama cha Republican. Sasa Nimeisoma taarifa moja ikanipeleka pale pale kwenye kile kile ambacho huwa nakizungumza mara zote. Taarifa inasema hivi, imeandikwa na Axios, unaweza ukapekua ukaenda kwenye Axios ukaisoma, kama utalipia lipia. Wito wa Mike Rogers unaonyesha wasiwasi kwamba uungwaji mkono unaoonekana na ushawishi wa Israeli unaweza kumuumiza dhidi ya mpinzani wake wa kidemokrasia Abdul El Sayed. Unaelewa hii? Nitakufafanulia. Mgogoro umeongezeka kati ya mgombea wa Senate ya Republican Mike Rogers pamoja na kamati ya masuala ya umma ya Israel ya Marekani AIPAC umeangazia kupungua kwa rufaa ya uchaguzi ya ushawishi mkubwa wa Israeli, huku washirika wa Rogers wakiripotiwa kujaribu kuzuia kundi hilo kufanya kampeni hadharani kwa niaba yake huko Michigan. Mmeelewa? Kulingana na taarifa ambayo imeandikwa na Axios, timu ya Rogers iliomba AIPAC isiendeshe matangazo yanayounga mkono azma yake ya Senate, licha ya mbunge huyo wa zamani kuunga mkono kwa muda mrefu Israeli na nia ya kundi hilo kutumia mamilioni ya dola dhidi ya mpinzani wake wa kidemokrasia Abdul El Sayed. Yani wanasema ile campaign team, ile team campaign, yani ile team ya kampeni ya Mike Rogers wamewafata AIPAC. AIPAC si unajua hili ni shirika ambalo ndio lilikuwa likiteua viongozi, ndio linasimamia maslahi ya Israeli na ndio kila kitu. Nilizungumza na wewe wiki mbili zilizopita nikakwambia zamani ulikuwa ukipewa ticket na AIPAC unakuwa na golden card. Yani wewe umepita tayari, yani wakisha kuidhinisha wewe tayari. Leo hii ukiidhinishwa na AIPAC dalili yako ni kushindwa. Nilipozungumza kuwa mabadiliko ni makubwa sana ndani ya Marekani kwa sababu raia wa Marekani tayari wameingia kwenye siasa. Awali walikuwa siasa wanaona haiwahusu, lakini wameona madhara ya kuwaacha watu waamue kuhusu mustakabali wa nchi yao, kwa hiyo wameingia moja kwa moja. Leo hii Mike Rogers ambaye yeye miaka yote alikuwa senator na anaungwa mkono na AIPAC, anafadhiliwa na anaona sifa, ana timu yake inazuia AIPAC kuwa msijiunge na kampeni ya uchaguzi mkaonekana mpo mnatusaidia sisi, msijiunge kwa sababu mtatuletea madhara. Sijui mnaelewa haya mabadiliko. Yaani Israeli alikuwa ni bwana mkubwa ndani ya Marekani, kuungaji mkono wa Israeli ilikuwa ni sifa kubwa sana, lakini leo ukijinasibisha na Israeli wewe si mwenzao, yani umechagua anguko lako. Umeielewa hii taarifa? Inasema hivi: kutokukubaliana kumeongezeka baada ya Rogers kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa AIPAC Mike Turchin kule Los Angeles wiki iliyopita. Siku moja baadaye, shirika hilo liliripoti kutoa tangazo la video la kumpinga El Sayed ambalo tayari lilikuwa limetolewa hapo awali. Kipindi hiki kinakuja huku AIPAC ikikabiliwa na upinzani mkubwa wa kisiasa kuhusu jukumu lake katika uchaguzi wa Marekani na Washington ikiendelea kuunga mkono Israel wakati wa vita vyake dhidi ya Gaza. Kampeni ya AIPAC dhidi ya El Sayed irudi nyuma. AIPAC tayari ilikuwa imemwaga zaidi ya dola milioni 30 katika juhudi za kumzuia El Sayed kupata uteuzi wa chama cha Democrat, kulingana na watu wanaofahamu jambo hilo lililotajwa na Axios. Kundi hilo lilimuunga mkono mpinzani wa chama cha Democrat Haley Stevens, lakini El Sayed alishinda kwa shida katika uchaguzi wa Agosti 4. Baada ya kuharibu kampeni yake ya uingiliaji kati wa AIPAC ukawa kipengele kikuu cha ujumbe wa El Sayed. Alimuonyesha Stevens kama mtu anayehusika na ushawishi wa Israeli na mara kwa mara akaangazia kiwango cha matumizi ya nje yanayoelekezwa dhidi yake. Yaani kampeni kubwa ya El Sayed alimuhusisha Haley Stevens kuwa angalieni pesa zenu nyinyi, hata Marekani hakuna kitu kigumu kama afya. Ukienda hospitali si kila mtu anamudu hospitali. Yaani huduma za afya ni ghali, malazi ni ghali, maisha ni magumu kweli kweli. Sasa wanapewa tu hesabu tu kuwa haya mabilioni tumepeleka Israeli kwa sababu Israeli anataka kufanya genocide Gaza. Haya tumeyapeleka huko. Social zimebadili akili za watu, mitandao ya kijamii imebadili sana. Sasa kampeni kubwa ya El Sayed alikuwa akiwaonyesha Wamarekani kuwa fedha yenu inatumika hovyo, na wanaosababisha fedha yenu itumike ni hawa viongozi mnaowachagua, akiwemo nani? Haley Stevens. Haley akashindwa. Sasa anaona Rogers kuwa kampeni ya El Sayed atatumia mbinu ile ile, na kwa sababu tayari imeonekana kuna faida kubwa na watu wana mwamko kuhusu hilo, mtaniponza, kaeni pembeni. Kabla ya kushinda uchaguzi wa awali, El Sayed alitoa changamoto kwa shirika hilo wazi wazi kuingilia kati uchaguzi. Baada tu ya ule ushindi, El Sayed aliwaambia AIPAC, ninawasubiri tena, njoni muunge mkono Mike Rogers, mwage pesa zenu, njoni mchome pesa zenu, tutawashinda. Alikuwa ameshaomba. Hata hivyo, El Sayed yeye ameielezea Israeli kama taifa bovu, akilishutumu kwa mauaji ya kimbari na ubaguzi wa rangi, na akakataa kuthibitisha kwamba ina haki ya kuwepo hasa kama taifa la Kiyahudi.
Misimamo yake imefanya kushinda kuwa kipaumbele kikubwa kwa AIPAC ambayo kwa kawaida haitoi pesa nyingi kama hizo kwa mashindano ya uchaguzi. Yani kampeni yake imetumia fedha nyingi sana ukilinganisha, kwa sababu kuna watu walikuwa wanagombea nafasi za juu kabisa za AIPAC sana, wanapewa dola 500,000, dola milioni 1. Ukuta mtu kapewa, yani unaona kama kina Lindsey Graham walivyokuwa wakiropoka sana, ukuta akapewa dola milioni 1.5 nini, lakini AIPAC wametumia dola zaidi ya milioni 30 kwa El Sayed tu na wameshindwa na zile fedha. Kufuatia ushindi mkuu wa El Sayed, AIPAC iliwafahamisha washirika wa Rogers kwamba ilikuwa imekusudia kuendelea na kampeni yake matangazo hadi uchaguzi wa Novemba 3. Yani baada ya kushindwa huku, timu ile ya AIPAC ikawaambia wa Rogers, watu wake wa Rogers kuwa okay, msijali, tuko nyuma yenu, tunakuja kumfanyia kampeni huyu jamaa mpaka tumshinde. Nadhani Rogers amejifunza kwenye kile kilichotokea kule wakati wa meya wa New York Zohran Mamdani, kwa sababu walikwenda kwa nguvu kweli na wakashindwa, na hivi ambavyo vimekuwa vikitokea hivi karibuni inatokea sasa. Hata hivyo, kambi ya Rogers iliripoti kuhitimisha kwamba matumizi ya wazi ya kundi hilo yalikuwa yanamuimarisha zaidi badala ya kumdhoofisha. Yani watu wa Rogers walio kwenye kampeni wanawaambia AIPAC, sikilizeni, kadri mnavyomshambulia El Sayed na mnavyoonekana mnatufanyia kampeni sisi, ndio mnamuimarisha zaidi badala ya kumwangamiza. Jamani, haya mabadiliko niliwaambia na ninawaambia mara kadhaa kuwa hayaepukiki ndani ya Marekani. Kuna vitu haviepukiki, na hii ndio hali halisi inayokuja katika mabadiliko makubwa sana baada ya raia. Yani Marekani, niliwahi kuambia Marekani itaangushwa na Wamarekani wenyewe. Yani pale Wamarekani watapoamka wataiangusha. Sasa tunaweza ikaja ikazaliwa nchi ya kidikteta ndani ya Marekani kwa vyovyote vile. Yani kwa dalili zote atakuja kutengenezwa mtawala mwenye akili kama ya Donald Trump, aiendeshe Marekani katika mfumo wa Kichina au wa Urusi. Rais mmoja anaamua yeye atakaa, yeye atafanya nini. Yani kile ambacho Marekani walikuwa wanajinasibisha kuwa wao watu wa demokrasia, wanachagua, wanafanya nini, hiki kitu kinaweza kikaja kikaondoka. Yani kadri ninavyotazama haya mabadiliko yanayotokea na hii pressure inayopelekwa ndani ya Marekani, kuna kipo cha kujifunza kupitia kile kilitokea Tunisia. Tunisia ukienda kuitazama baada ya Arab Spring, hii ndio nchi ilikuwa unasema ilikuwa ni nchi ya mfano kwa nchi za Kiarabu ambazo zilikuwa zina uhuru mkubwa, zilikuwa na demokrasia kubwa, walikuwa na uchaguzi huru na kila kitu. Leo hii Tunisia imerudi nyuma mno kuwazidi wote Waarabu na imekuwa ni nchi ya one man show. Said Kesi anaendesha nchi yeye anavyotaka, yeye ndio rais, yeye ndio waziri mkuu, yeye ndio mkuu wa majeshi, yeye ndio kila kitu. Marekani ina uwezekano wa kutumbukia katika msingi huu kuwa nchi ambayo, kwa sababu hii mifumo ilivyowekwa wazi haiwapi nafuu hawa watawala kuwa mifumo inaweza ikafanya kazi. Hii kitu hakiwezi. Kwa hiyo watajaribu kuanza kuminya mfumo mmoja mmoja, iwe mahakama, iwe sijui jeshi, iwe ni nini, ili wote wawe wanaimba wimbo mmoja. Yani wanachagua kiongozi mmoja ambaye yeye atafanya kile anachokitaka yeye na kuipanga Marekani katika njia anayoitaka yeye. Lakini kadri wanavyojaribu kuruhusu Marekani iwe huru, demokrasia na kila kitu, haiwezi kutoboa.